Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Wafuatao wasonge karibu na wanisikilize kwa umakini kabisa. Nazungumzia Oburu, ODM Party Leader, Gladys Wanga Chairperson, Atandi, mbunge wa Alego huyo, then CS Mbadi, CS Wandayi na timu yote hiyo ya Broad Based ambao sasa hivi wameamua kumsupport William Samoei Ruto na kutaka kupunish yeyote ambaye hataki kuungana nao kwenye kumsupport William kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027. Nataka niwape story kidogo sana ya James ORENGO ili mjue kwamba any day anytime mnaona wana broad base wanampiga. Eti mimi niliona juzi eti wanaungana ili 2027 wampeleke nyumbani James ORENGO asikuwe governor wa Siaya, and I was like, jamani, kwani nyie mko serious kwa kitu ambacho mnasema au mnataka na mko sure mtafanikiwa? ORENGO anapendwa Siaya sana sana, yani wachana na stories nyingi za oh, alitoka wapi na Raila na nini na vitu kama hivyo. ORENGO bado anapendwa na maybe ORENGO aseme 2027, ah, tosha baba, toka mwaka 2002 mimi bado, au mwaka 1997 bado mimi si nini nini, ah, acha nimeretire bwana, mimi naenda nyumbani, nimewachia hapo, sawa, atafanikiwa. Lakini kama ni head on tu, yani kuja nikuje au wewe kuja nikuje tupatane, ah, itakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu. So kabla sijakupa story na hata namna ambavyo alipokelewa James ORENGO huko Siaya, ni mwezi wa tatu na mwezi huu bwana, nina project ambayo nataka tufanye kama kawaida yetu hapa. Kwa mtu ambaye anashangaa vipi Double J unaongelea nini, Double Updates hapa each and every month huaga tuna kuja pamoja, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto walemavu na watoto yatima. Na mwezi huu hapa wa tatu nina kesi ya mtoto ambaye anaitwa Amos. Kwa wale ambao hawajaona stori yake, naomba muipitie hii alafu ndo tuendelee tafadhalini. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huyu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa Amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade. And kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyinyi ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. All right, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So ORENGO huko Siaya, video ya kwanza ambayo nataka nikuwekee hapa hata kabla sijaongea mambo mengi ni mapokezi yake, kwa sababu watu walikuja wakaanza kusema oh, propaganda nyingi tu kwamba ameisha ORENGO, hawezi, sio na nini na vitu kama hivyo, and I was like, sikilizeni, ORENGO ni breed nyingine tofauti sana. Yaani kama kuna mwanasiasa anapiga hesabu za kumpeleka nyumbani itakuwa ngumu, itakuwa ngumu bwana. Kuna vitu vingine ambavyo waga sio rahisi kufanya. But again, tukae hapa kwenye hizi clips kwanza, alafu ndo nikwambie huyu ORENGO ni nani? Na mbona anaitwa Nyatieng? Mbona huyu mtu kumtoa inaweza ikawa ni vigumu 2027? Mbona maybe tu akiretire ndo tunaweza tukasema ah, sawa. Tazama kwanza ndo tuzidi watazamaji wangu.
Must be actualized now. And if it was being implemented, we don't need to be told that it has been implemented. It should be self-evident. There are some people who are saying that the 10-point agenda is a matter of governance which is continuous. But we are saying abductions cannot continue. Extrajudicial killings must stop now. Victims of abduction and extrajudicial killing must get their right, they must get justice, and must get compensation now, not tomorrow, now. The cost of living must come down now, not tomorrow. Our youth must get employment now, not tomorrow. Our women must be integrated into the democratic system by having a framework where the one-third rule, gender rule can be achieved now, not tomorrow. Therefore, we have an agenda with Kenya, we have an agenda with a nation called Kenya, and we are going to succeed. We are being led by ideology, by principle, by values. And God, if God is with us, nobody.
Sasa kwa mtu yeyote tu ambaye maybe Anapiga zile hesabu za huyu bwana ORENGO inabidi aende nyumbani kwa sababu hataki kusupport William Samoei Ruto. Eti oh, huyu ORENGO bwana siku hizi wameshikana na Uhuru wanasaidia kina Sifuna kusukuma Linda Mwananchi ground, ama kulinda mwananchi. So, kuna kulinda ground na kulinda mwananchi. Sawa, tuzungumzie kulinda wananchi, si ndio? Sikilizeni, wangapi wanajua jina la Nyatieng? Wangapi wanajua Nyatieng inamaanisha nini? Do you know, hii ni kama ni legacy, ni kama yani in short inamaanisha fearless fighter, yani chuma fulani ya zamani, Chuma ya zamani, yani an old school titan. Kwa Kiingereza kinasema huyu jamaa yani an old school titan who fought in the trenches against the brutal Moi regime. Ushakuona hizo clips za kina ORENGO na Raila zamani sana, zamani sana wakipambana na kina Moi. Achana na hawa watoto hawa ni Rigathi anasemaga hawa watoto wa Cerelac. Na ORENGO ni mtu wa zamani sana, pigana vita nyingi, pigana na wabaya zaidi. Sasa watoto wadogo hawa wanataka kumfundisha namna ya kupiga siasa. Sasa wapi na wapi? Tuongee tu ukweli, yani wapi hiyo inafanyikaga wapi na wapi jamani? Kuna muda pia tunaongea tu ukweli. Nyatieng ORENGO, Nyatieng. Pigana na kina Moi, pigana na nani, pigana na kila mtu ambaye wewe unaweza ukawa unamjua kwenye historia hapa wakati hii nchi inakombolewa. But again, watoto wajuzi wanataka kumchafulia meza, but ni sawa. Number 2, ukimwangalia ORENGO vizuri tayari anakupa zile vibes za an unflinching opposition kwa William Ruto. Yani unaona wengine sasa wakiwa huko broad based, yani si wao wameungana na Ruto huko kwenye serikali. Yeye ORENGO ameamua kusimama pale pale kwa opposition. Amekataa hizo stories za praise and worship. Ah, hapana. Sasa Siaya, ORENGO mwenyewe anasimama na anakuambia huyu mtu ambaye mnataka tumsupport ndo aliibia Raila kura 2022. Ni nini sasa kwanza hata tunamsupport kama kwa nini? Like ndo nini ifanyike? Huyu mtu mmoja huyu mmoja mnataka tumsupport na ndo alituhangaisha 2022. Achana hata na mahangaiko ya 2022. Vitu gani? Ni vitu gani? Yani wewe mtu tu ambaye uko vizuri unaweza ukatuambia ndo vinakufanya unamsupport William, kama sio kulipwa au deals ambazo unapata kwenye serikali ambazo sio vitu ambavyo vinagusa mwananchi moja kwa moja huko chini. Ai, kuna vitu vingine bwana, haiwezekani. Sasa kuna ideological purity. Kiingereza kigumu kidogo hicho. Huyu ni mtu ambaye ana defend ODM na kila kitu ambacho ODM kinasimamia. Ame criticize openly, sio mambo ya kuficha ficha. Na amekuwa akisema kwamba hawa watu wanaacha kitu ambacho ODM kilitengenezwa kifanye, au kitu ambacho kilitengeneza ODM nyie hamtaki kufuata. Mpate kazungumzia 10 points agenda ambayo kwa upande wake imekuwa ni fraud, ukora, ujanja, inatumika vibaya kuhakikisha kwamba vitu vingine vinakaa wanavyotaka wengine, lakini sio wananchi. Na haogopi, anasemaga. Afu kwa umri ule mtu ashafika miaka 30 na ngapi, 80 na ngapi, yani unataka kumtishia, unamtishia nini? Nini hajaona? Sometimes tunataka kuwa serious. Unamtishia mtu kama yule, ndo nini ifanyike sasa hapo? Ndo nini ifanyike? ORENGO the truth teller, mimi sometimes namuitaga the truth teller. Watu wanampenda sana kwa sababu waga anaongea mind yake. Anaonekana the only person ambaye anaweza akamwambia party leader wake na Mr. President mwenyewe William Samoei Ruto the uncomfortable truth. Tena anawaambiaga hata bila kuogopa. ORENGO anasema, na msiseme eti oh, baba ametoka anatawala. ORENGO amezungumza maneno haya hata kabla baba hajafariki. Kama anadanganya bwana, mrudi kwenye hizo videos mzione. Wakati baba si ndo kuna rumors hizi, si tunaungana na serikali.
Orengo alikuwa ameshajitupa nje kabisa, anasema sipo kwenye biashara hizo, sifanyi kabisa kabisa, sifanyi. Huyu sio broker wa siasa. Point nyingine ambayo hawa watu wanataka kuishi nayo, sio broker wa siasa. Luo leaders sasa hivi wamekuwa mabrokers. Waangalie vizuri, utaona mabrokers tupu. Watu wanaangalia ma pay slips zao tu, namna ambavyo watasurvive, lakini Orengo bado anaonekana mtu ambaye anapigania mwananchi yule ambaye tunasemaga common, rather than hizi nafasi zingine ambazo mnaziona hapa. Orengo bado amebaki ni real kabisa, hataki mambo mengi. Kama mambo ya wananchi haiangaliwi, basi hapo bwana ndo tunakosania. Kama mtanipea kazi ili mwananchi ahangaike, sitaki. Vitu hapa lazima sasa vitengenezwe vizuri, umenipata? Lakini kitu kingine pia, unajua kuna kuwaga na principle defiance over convenience. Hii tunaipigaje? You know, when others rush to take government positions maybe to gain favors na vitu vingine kama hivyo, Orengo yeye aliamua kufuata ile njia, yani njia ngumu zaidi ya kusimama na wapiga kura na kuhakikisha kwamba anaendelea kupigana, kitu ambacho kilifanya watu wakamtrust na wakamwamini, wakaona kabisa this is the only person tunabaki naye. Maybe tuongezee yule gavana wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o. Lakini kitu kingine ambacho hawa watu pia wanatakiwa kujua, huu ndo expert. Wachana na wale ambao wako kwenye serikali eti expert wameingia sio wameenda kusaidia Ruto. Hakuna. Huyu sasa ndo expert. Mimi si ndo nakwambia ukweli. Huyu sasa ndo expert, James Bob Aggrey Orengo. Huyu sasa ndo expert na ndo mtu ambaye anatakiwa kupewa nafasi. Umeelewa? Lakini hawatakagi, wakiambia hivyo vijana wana joto sana, wanataka waingie kwenye serikali nini, yani joto jingi sana. Unaangaliaga tu sometimes una sawa tu nyewe fanyeni mnachokitaka. Lakini pia ndo kiongozi, baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakizungumzia devolution. Yeah. Okay, performance yake sio nzuri vile hapo, siwezi nikadanganya, sio nzuri vile. Lakini miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa wanai-explain, wanaizungumzia vizuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo wamefanya siwezi nikakataa. But again, kupitia hiyo pia inafanya watu wanamtambua, wanamuelewa, wanasema kwamba sawa wewe, hata kama ndio hivyo tuko hapa. Kitu kingine ambacho watu wengine hawatakigi kuambiwa, tear gas history. Hawa watu bwana, hakuna kitu hawajapitia. Tear gas wamekula nini, kila kitu. Wanajua opposition huko kuna kuga na mizigo gani ambayo yani ukiingia lazima ubebe. Wanajua na anajua vizuri sana mtazamaji wangu. So yani uwezo ukamchanganya kwa njia yoyote ile, umempata. Afu mwisho kabisa, Orengo is a statesman. Ana hiyo identity ya statesman. He is a nationalist. Not just a regional politician, hapana. Ana experience hata kwenye national level. Na ni natural, sio mambo ya kusukuma sukuma. Na huyu sasa kama ndo watu wangekuwa wanasema Luo Nyanza wacha nani achukue, Orengo angechukua. Orengo angechukua. Lakini sema kuna vijana joto jingi sana, joto jingi sana wanatafuta nafasi. Unaangaliaga tu unasema sawa, nendeni nayo. Anyway, ndo machache ambayo mimi nilitaka kukupa kuhusu James. Sasa hawa wanaomshambulia, wanaomwattack, wanaompangia, nyie bwana mnapoteza muda sana jamani. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita Wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huyu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade. And kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you.